Alisumbuana na Eliya kwa ajili ya hiyo roho. Akamwambia Elisha, wakati nitapaa na hiyo roho itatua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanapotaka kwenda katika safari, Eliya anamwambia wewe kaa hapa, wacha mimi niende, Bwana anataka Bwana ananiita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elisha amesema ya kwamba nitakufuata mahali popote utakapoingia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usifuate mwenendo ya mtu, tafuta njia yako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliyekuita wala Bwana aliyekuweka duniani hii anasema kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka 5, anasema ya kwamba kabla hujazaliwa yeye alikuwa anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mamako na babako hawajakutana kimwili kukupata wewe, alikujua, na wakati umezaliwa alikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunakuja ya kwamba tunapata wataalamu ambao wanajua ufahamu wa mtu. Mtu anapozaliwa kuna watu ambao wanaangalia kwa macho tu na wanajua huyu mtoto ni wa nani na anajua atakuwa kesho yake ni nani. Sasa anachukuliwa wakati ambapo yuko ndani ya tumbo. Mama amemzaa mtoto, anafurahia kwamba mtoto ni mrembo sana ama mtoto ni mzuri sana, lakini kumbe amebeba kitu ambacho ilichochukuliwa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ana chombo tu, wala sio mwanadamu. Ile roho ambayo amepewa sio roho ambaye Mungu alimpa. Kwa maana kuna mtaalamu ama kuna wale watu ambao wanasoma nyota ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapata katika maisha yako ama kazi yako, labda wewe ulikuwa unatamani kuwa mtu fulani, lakini wakati unafika hiyo mambo hayatimii, kwa sababu yule mtu ambaye anajua fahamu zako wala anajua nyota yako alinyang'anya nyota yako, alienda kwenye madhabahu nyingine akachukua, wewe ukabaki jinsi ulivyo. Nilikuwa na ndugu mmoja ambaye ana train security. Huyu mtu unapomwangalia ni askari, lakini yeye anafanya kwa security. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alichukuliwa zamani, kabla hajajijua yeye ni nani, alikuwa alishachukuliwa ile kitu, akaachiwa mfano wa askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii Yesu Kristo asababishe jambo kwa maisha yako katika jina la Yesu. Unapoingia hapa na kutoka, Mungu akubariki. Alisema ya kwamba uingiapo atakubariki na utokapo atakubariki.
Amen.
Katika mji wako utabarikiwa, maongeo ya ng'ombe yako yatakuwa yamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho utakishika kibarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wachawi walisema ya kwamba wamechukua yako, wakasema ya kwamba ati sasa tumemaliza. Leo hii Yesu Kristo amalizane na yeye katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na wakati Abrahamu amefika mahali pale, maandiko yanasema ya kwamba na Abrahamu akamjengea Bwana madhabahu. Wakati amefika mahali ahadi ya Bwana alipomwekea, akajenga madhabahu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipojenga madhabahu mahali pale, akaendelea na safari yake, kwa sababu kuna njaa ilikuwa kali mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini huyu mtu ni mbarikiwa, huyu mtu ana mali, lakini kuna njaa kwa huyo mji. Ikabidi aende katika mji mwingine, na akamwambia mkewe Sara, kwa maana wewe ni mzuri kwenye umbo, sura yako ni nzuri, na nitakapofika kwa mfalme, mfalme atakuhitaji na mimi nitauawa. Kile ambacho kiko wewe, nenda ukaseme wewe ni ndugu yangu.